Tunaendelea na sehemu ya 4, simulizi Chanzo ni Wewe. Asante kwa wewe unaye subscribe, unaye like, unaye share na kucomment. Chanzo ni Wewe sehemu ya 4, karibu. Nikaingia chumbani angalau nijipumzishe, ila mawazo nayo yalikuwa bado hayajaisha. Nilikuwa nafikiria maneno ya dokta yule aliyeniambia ya kuwa nina ujauzito. Daudi aliingia chumbani na kuniletea chakula. Nilishindwa kula chakula kile. Sio kwa sababu nilikuwa naumwa au ugonjwa ndio umesababisha nisile. Hapana. Ni kwa sababu ya mawazo. Nilifikiria labda nitoe mimba, ila kwa nini nifanye dhambi? Niue kiumbe kisichokuwa na hatia? Nitampambania mwanangu. Nikimwambia Daudi anaweza kunifukuza. Akinifukuza nitaenda kuishi wapi na hili tumbo? Akili yangu haikutulia. Machozi yalinilengalenga. Nikayazoea yasitoke, ila sikuweza, yalitiririka mashavuni mwangu. Muda huo Daudi alikuwa pembeni yangu, akanifuta machozi na kunibembeleza, angalau basi nile chakula. Ila haikuwezekana kwangu, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa upande wa Daudi alinipenda kwa upendo wote. Nikifikiria mimba nilionayo ina miezi 2 na nimekutana na Daudi ni mwezi mmoja sasa. Namwambia nini na atanielewa nini? Hapana, itabidi niendelee tu kumficha, iwe siri yangu. Siku zote sikuwa na amani moyoni, lakini niliendelea kutunza siri hiyo. Siku tuliambiwa turudi ikawadia. Daudi alinisihi tuondoke, twende kwa mamangu mlezi, ila nikasita kutokana na hali niliyokuwa nayo. Daudi, naumwa bado, sijisikii vizuri. Nilimwambia Daudi ili tusiende kwa mama huyo ambaye ni mamangu mlezi. Daudi hakujali, akanibembeleza, kwani siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai, nami nikakubali. Na safari ya kuelekea kwa mamangu mlezi ikaanza. Tulifika kwa mama, kwa bahati mbaya hakuwepo, tukamsubiri. Kumbuka mamangu alikuwa na watoto watatu, mmoja wa kike na wawili wa kiume. Alikuja mtoto wake mmoja wa kiume. Ivan, mama kaenda wapi? Wao dada, kumbe ni wewe. Karibu. Yaani dada ulivyoondoka ukutaka tena kurudi jamani. Nimekumisi dadangu. Aliongea Ivan. Sikuwa na la kumjibu, kwani niliondoka akiwa mdogo. Kusema mama yako alinifukuza ikawa ngumu kwangu. Nilisafiri, nimerudi sasa. Kweli dada, niahidi hautaondoka tena. Nakupenda sana dadangu. Ivan, umekuwa siku hizi unaongea sana. Haya niambie, mama ameenda wapi? Mama ameenda kwenye kikundi, ila hii ndio mida yake, atakuwa njiani, alimjibu Ivan. Tuliendelea kumsubiri mama huyo. Hatimaye jua likaelekea kuzama, ila mama hakuonekana. Ivan, Nicholas pamoja na Ilini aliyekuwa bado akinyonya, wote ambao ni watoto wa mama mlezi, walikuwa na wasiwasi. Si kawaida mama yao kuchelewa. Kwa upande wa Ilini alikuwa akilia sana, akimlilia mama yake.
Daudi alimwomba Nicholas ambaye ni mkubwa kwa wote ampeleke huko alipoenda mama yao. Nicholas hakukataa, safari ikaanza kwenda kwenye hicho kikundi, pengine atamuona mama yake, maana sio kawaida kuchelewa nyumbani. Wakavuka nyumba tatu kutoka pale. Nicholas, unaelekea wapi? Na usiku sasa? Ilikuwa ni sauti iliyokuwa ya baba yake Ivan, Nicholas na Irene. Naye pia nilimchukulia kama babangu mlezi. Baba, nina mgeni hapa, ana shida na mama, kaelekea kwenye kikundi ila bado hajarejea nyumbani, alisema Nicholas akiwa na uoga, huku mawazo yake yakiwa kwa mamaye, kwa nini amechelewa? Wahi kurudi, mimi natangulia nyumbani, alisema baba Nicholas akipiga hatua mbili kutoka pale. Kishindo kikasikika, mtu akiwa anakimbia. Nicholas, Daudi pamoja na baba ambaye nilimwona kama babangu mlezi wakageuka wote na kumwangalia. Alikuwa anahema sana. Baba Nicholas, mama Irene kaanguka. Twendeni, twende, aliongea kijana huyu aliyefika hapo na kukimbia kuelekea alipo mama mlezi. Haraka haraka Nicholas, Daudi na baba Ivan wakamfuata kwa nyuma, huku nao wakikimbia. Walifika eneo lile na kukuta watu wamemzunguka mama Irene ambaye ni mamangu mlezi. Wakamchukua na kumpeleka hospitalini. Nyumbani hofu ilitawala. Nilijitahidi kuwatuliza Ivan pamoja na kumbembeleza Irene, lakini Irene alikuwa analia sana. Nilimbembeleza Irene mpaka akasinzia. Lakini kwa upande wa Ivan maswali yalikuwa ni mengi. Dada, mama atarudi kweli? Sasa atakuwa wapi? Dada, mbona kaka naye kachelewa? Ivan aliniuliza maswali mfululizo, nisijue natoa jibu gani. Kiza nacho kilizidi kuongezeka. Upande wa pili walifika hospitalini na kupokelewa, kisha mama Irene kupewa matibabu. Aligundulika na ugonjwa wa presha. Muda ulikuwa umeshaenda kwa usiku huo. Hapakuwa na mtu aliyekuwa akizurura barabarani, hivyo ikawalazimu walale hospitalini hapo. Irene naye akiamka huanzisha kilio. Nikampatia uji Irene na kuanza kumbembeleza. Usiku huo sikupata usingizi. Irene alivyokuwa akimlilia mama yake, taswira yangu nikafikiria kiumbe nilichonacho tumboni, yaani mimba nilokuwa nayo. Naye mtegemea ni Daudi peke yake, na Daudi mimba sio yake, mwenye mimba simkumbuki. Daudi ananipenda nami nampenda. Changamoto ni mtoto ambaye yuko tumboni mwangu. Akijua nina mimba na mimba sio yake, ataikubali kweli? Nikiwa na mwanangu nitaishije mimi? Na sina msaada wowote. Maswali yalikuwa mengi kwa kipindi hicho, huku nikiwa nimembeba Irene mgongoni, huku Ivan naye akiwa anaendelea kukoroma.
Je, mama Irene atapona? Kama atapona, yani akifariki, Irene atalelewa na nani? Vipi kuhusu uchumba wa Daudi? Daudi akifahamu kuhusu mimba alafu si ya kwake, atapokeaje taarifa hizo? Atampenda kweli au ndio hivyo atamkana na mtoto wake? Na mama Irene akikubali wakaishi wote na kupokea mahali, na huku huyu Boke anakuwa pia, itakuwaje? Tumefikia mwisho wa episodi yetu hii ya 4. Tukutane episodi ya 5 ili kujua mkasa huu, je, kipi kitakachotokea? Asante na kwaheri kwa sasa.